Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana kuna mambo mengi sana ambayo yametokea na leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea feedback nyingine ambayo hii bwana ni Kajala bwana ametoa neno. Kajala ametoa neno na ametupa dongo. Ili ni dongo kijembe, na watu wengi sana kama kawaida hawajahusisha na mtu mwingine zaidi ya Harmonize ambaye ni mtu ambaye ameachana na Kajala hivi karibuni tu. Tunafahamu kwamba hivi karibuni tu ni kwamba Kajala na Harmonize wamesambaratishana. Yani kila mtu amechukua hamsini zake, kila mtu anafanya yake, kila mtu amejiachia. Bwana, kila mtu sasa hivi yuko single. Kajala amesema kwamba yuko single na sasa hivi yuko tayari kuwa na mtu mwingine. Harmonize naye pia amesema the same thing, na yeye naye pia yuko single. Sasa maneno yamekuwa ni mengi mitandaoni. Kajala ndo wa kwanza kabisa kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anajutia yote yaliyotokea, amegombana na marafiki, ndugu, jamaa na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana walikuwa wanamlaumu na yote yale aliyafanya kwa ajili ya Harmonize, lakini Harmonize anaonekana hakujali na kama vile amejifunza kitu kutoka kwake na nini na vitu vingine kibao. Yani Kajala amelaumu kwa sababu kuna posti ambayo aliiweka Kajala Instagram ambayo iliwafunua watu wengi sana macho na kufahamu kwamba okay, kumbe kweli hawa wawili bwana wameshaachana. Sasa posti ile ilikuwa tu ni lawama, yani ilikuwa ni lawama mwanzo mwisho kutoka kwa Kajala kwenda kwa Harmonize. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Harmonize yeye alijibu tu kupitia ukurasa wake wa sorry, Harmonize yeye hakujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, bali alijibu katika show ambayo aliifanya kule. Ni kwamba Harmonize alifanya show kule Zanzibar na alizungumzia hiyo situation ya Kajala, akasema kwamba kweli wameachana na sasa hivi yuko single na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa Kajala amekuwa akitumia zaidi mitandao ya kijamii, yani huko Instagram ni kwamba Kajala anaweka vidongo daily. Yani kila siku anaweka vidongo, vijembe na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana waamini kama vile Kajala anateseka baada ya yeye kuachana na Harmonize, kwa sababu Kajala sio tu kwamba anaposti vidongo vidongo na vijembe, lakini pia vile vile ni kwamba Kajala amefikia hatua Kajala bwana amefikia hatua mpaka kila mtu ambaye anamzungumzia vibaya Kajala basi moja kwa moja anamtukana. Kwa mfano hivi karibuni tu hapa ni kwamba amemtukana Baba Levo kupitia comment ambayo kila mtu aliiona, lakini pia vile vile Baba Levo mwenyewe pia akaja akaripoti kwamba ametukanwa mpaka DM, yani Kajala amemfuata Baba Levo DM na akamporomoshia matusi vile vile. Hiyo yote ni kutokana na kwamba Baba Levo alidai kwamba yeye anasimama na Harmonize. Baba Levo alidai kwamba yeye anasimama na Harmonize katika swala zima la kumwacha Kajala, yani anampongeza Harmonize kwa kumtema Kajala. Bwana, na kitu ambacho nadhani Baba Levo alikikosea zaidi ni kwamba alisema kwamba hao mademu ni wezi slash matapeli. So Kajala alichukizwa na hiyo issue akamtukana Baba Levo. So watu wameona kama vile hii issue ya Kajala kuwa anadondosha mitusi na nini, inaonekana kama vile amepaniki bwana, au inamuuma sana kitu ambacho kimetokea labda kuachana na Harmonize. So hivyo ndo jinsi watu wanavyo interpret hii issue. Lakini this time around ni kwamba Kajala naye pia amezungumza kitu tena kingine, na sio tu kwamba amezungumza kitu kingine, vile vile Paula naye pia amejihusisha humo humo ndani. Sasa hii issue bwana imeanzia na Kajala. Kajala amerekodi video akiwa yuko kwenye ndege, alafu akiwa anasema kwamba hebu kwanza msikilize hapa.
Nini? Usitamani kumla usiyemlisha.
Anasema kwamba usitamani kumla usiyemlisha. Neno hilo ambalo Kajala amelisema kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story amesema kwamba usitamani kumla usiyemlisha. Sasa hatujajua kwamba hapo alikuwa anamaanisha nini, lakini watu wameelewa kama vile Kajala bwana hapo alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize bwana alikuwa amuhudumii bwana na vitu vingine kama hivyo. So amedondosha dongo kwenda kwa Harmonize kwamba usitamani kumla usiyemlisha. Na hii bwana ni posti ambayo imesambaa sana mitandaoni, almost kila sehemu unaweza ukakutana nayo posti hii ambayo inahusiana na issue ambayo Kajala amesema kwamba usitamani kumla
Unajua nini? Usitamani kumla usiyemlisha.
usitamani kumla usiyemlisha.
Unajua nini?
Sasa page ni tofauti tofauti zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kuna page hapa ameposti amesema kwamba bwana nyie, Harmonize ameanza kuchambwa huku na Kajala. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana Kajala arusha vijembe kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize hajawahi kumla Kajala, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa naye pia ameposti amesema kwamba bwana Kajala hapa ametupa jiwe gizani ambalo halieleweki, kalitupa kwa nani? Jiwe ni kwa ex wake Harmonize au ni nani haswa mlengwa wa hili dongo? Ni kwamba Makonde alikuwa amhudumii au vipi? Yani usitamani kumla Usitamani kumla usiyemlisha. Kajala katupia hiyo kupitia Insta story yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wadau sasa, wazee wa kuchambua mambo bwana, wamekuja hapa wameweka maoni yao. Kuna mtu hapa, kuna bidada hapa anaitwa Juliana Kemele 3006 anasema kwamba bwana, hayo mambo waachieni mabinti, huyu mtu umri umeenda. Kuna mtu hapa anaitwa Neipo 57 anasema kwamba kiukweli uswahili wa nini sasa? George anasema kwamba bwana Kajala ni mpumbavu apite zake huko. Kuna mtu hapa anaitwa Ali Kaso anasema kwamba huyu Kajala akitemwa na konde ndo kausha, amesema hivyo. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba akwende huko. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mpaka lini sasa hivi vijembe, hebu achane navyo, mbona amezeeka ghafla. Kwa mtu mwingine anasema rejesha gari wewe. Huyu anaitwa Sipiliani Villion amesema hivyo. Na kuna page nyingine hapo pia wamekuja na kwenye hapo pia watu wamedondosha ma comment kweli kweli baada ya kumuona kama vile Kajala anateseka na mapenzi baada ya kutemwa na Harmonize. Real 4102 amesema kwamba kiukweli haogopi hata jamii, ama kweli huyu kakubuhu. Kuna mtu mwingine anasema huyu mama mbona hajielewi, mtu mzima. Hanifa Njakwao anasema kwamba bwana, siku zote mwanaume hazaliliki, kazi kwake mwisho wa vichambo, lakini ameshachezea. Okay, kuna mtu mwingine anasema hawa ni matapeli kweli. Huyu anaitwa Warimu 1955. Kuna mtu hapa anaitwa Aisha Joseph 52 anasema kwamba kiukweli ushaliwa wewe na mwanao, mwanaume hachambwi, unajitia aibu. Okay, mambo hayo huko mitandaoni watu hawajamwacha salama vile vile Kajala, watu wanamsema. Kuna mtu hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Mupepe anasema kwamba bwana, mtu anakununulia Range Rover anashindwa kukulisha vipi wewe? Hebu tulia na stress zako. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli uliwe mara ngapi kenge wewe, maneno ya mkosaji hayo. Maoni hayo ya wadau huko mitandaoni bwana. Kuna mtu mwingine ambaye anasema kwamba bwana, kiukweli huyu dada ameshakuwa useless, hana cha kusema, yeye atulie tu. Bwana, kuna comment ni nyingi kwa ukweli. Lakini pia vile vile kama nilivyokuambia, Paula bwana na yeye pia ameingia humo, anadondosha na yeye pia vijembe vyake kwa aina yake, kwa sababu Paula na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story ameposti mifedha, ameposti minoti 10,000 10,000 mibulungutu babake ina laba band, akiwa anaihesabu hesabu anaichezea chezea pale nini, alafu pale juu akaandika Christmas preparation, akiwa anamaanisha kwamba hayo ni maandalizi tu ya Christmas. Mifedha hiyo ni maandalizi ya Christmas. So kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Paula ameonyesha vitita vya hela nyingi, kasema ni kwa ajili ya maandalizi ya Christmas tu. Nyie Paula na mama yake kwa nini? Kwani wanatoa wapi hela? Wameuliza hivyo. Mambo hayo. So watu wanaona kama vile bado huu ni muhaho umetoka kwa mama mpaka kwa mtoto. Mtu anasema kwamba bwana, mimi naona Tanzania wanatusindikiza tu, yani hiyo ya Christmas. Okay, kuna mtu mwingine anasema wajinga ndio waliwao, vijisenti hivyo hawana pesa. Kuna mtu mwingine anasema hao ni matapeli wa gym. Kuna mtu mwingine anasema hiyo ni milioni 10 tu, limbukeni, hizo pesa ni ndogo sana. Kuna mtu hapa anaitwa Kitaz One Kill anasema kwamba bwana wamemchuna hamo pumba, wametoka kumchuna hamo pumbavu zao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hizi scenario? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.